About Bongo TV.
Njia sahihi za kusafisha kinywa ni kupiga mswaki. Katika usafishaji wa kinywa tuna sehemu mbili au tunasema category mbili ambazo tunazitumia katika usafi wa kinywa. Kwanza tuna mechanical way ya kusafisha kinywa, lakini pili tuna chemical way ya kusafisha kinywa. Mechanical way ndio tuna kitu tunaita mswaki, dawa ya meno, pia na uzi ambao tunaita floss. Hizo ni mechanical way za kusafisha kinywa. Lakini chemical way ya kusafisha kinywa ni kwa kutumia mouthwash au dawa za kusukutua. Kwa kama nilivyoelezea mwanzoni jinsi ya kusafisha kinywa, vile ndio ambavyo tunafanya mechanical way. Kwa mechanical way tuna, kama nilivyosema, tuna basic stuffs ambazo ni mswaki na dawa ya meno. Hiyo ni basic. Alafu tuna accessory ambayo ni floss. Floss tunashauriwa ile inatumika kila baada ya kula. Mfano umekula vyakula ambavyo vina uwezo wa kukwama katikati ya meno, mfano nyama, mboga mboga au hata matunda ambayo yana kamba kamba, asili ya kamba kamba ambazo zinaweza kukwama katikati ya meno, tunashauriwa tu tunatumia floss. Mfano wa floss ni kama huu. Huu ni uzi maalum kabisa ambao unatumika katika kusafishia kinywa. Huu uzi ni maalum na ambao umetengenezwa pia ukiwa na fluoride ambayo imesambazwa kwenye uzi. Kwa hiyo ukiwa unasafisha katikati ya meno pia unausambaza fluoride ambayo ni muhimu pia kupatikana katikati ya meno yetu. Kwa hiyo ukiwa unaitumia hii, unavuta uzi kama ambavyo unaona, then unakata, unakuwa umebakiwa nayo hiki kipande cha uzi wako, then unauviliga katika kidole chako cha katikati upande huu na huu. Then ukiwa unasafisha kwa meno ya chini, vidole vya kwanza au tunaita index finger ndio ambayo inahusika katika kusafisha. Kwa hiyo unakuwa unasafisha kwa mtindo huu. Kwa hiyo unaenda katikati ya kila jino. Lakini ukiwa unasafisha juu, basi vidole gumba ndivyo ambavyo vinahusika katika kusafisha. Na unaposafisha at least kila baada ya meno mawili au matatu unakuwa unafungua upande mmoja huku unavuta upande mwingine ili kuhakikisha kwamba usitumie sehemu moja tu unasababisha uzi kukatika, lakini pia kama ina fluoride inaweza ikawa imekwisha pia. Kwa hiyo ni vizuri kwa unafungua. Lakini siku hizi imetengenezwa floss ambayo tunaita friendly use. Yenyewe ina stick na uzi ambao uko katikati. Kwa hiyo inaweza kutumika pia katika kusafisha kinywa. Kwa hiyo ni mechanical way ya kusafisha kinywa. Lakini tuna njia nyingine kama nilivyosema ambayo ni chemical way. Chemical way tunatumia vitu kama mouthwash. Hizi mouthwash mara nyingi zinakuwa na kemikali ambayo inaweza kusaidia kuua vijidudu ambavyo vinaweza vikasababisha matatizo ya fizi au hata vile vile meno kuoza. Kwa unapokuwa unatumia mouthwash unasaidia pia kusafisha kinywa kuondokana na hao wadudu na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha meno kuoza. Lakini siku zote chemical way ya kusafisha kinywa haiwezi ika replace mechanical way ya kusafisha kinywa. Bado tunakuwa tunahitaji mswaki na dawa ya meno katika kusafisha kinywa. Hivi vingine chemical way inabaki kuwa ni accessory. Kwa hiyo hivi mara nyingi vinatusaidia tu kuweka kinywa safi na kusaidia zaidi katika kulinda meno zaidi ya kutoboka na magonjwa ya fizi.